Tutazame katika siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Mwaka 2008 Tanzania ilitunga sheria ambayo ni sheria ya kusimamia hasa kupinga usafirishaji wa binadamu, na huku ni ule usafirishaji haramu wa binadamu. Watu wamekuwa wakisafirishwa kwa njia mbalimbali, kwa kurubuniwa pia, wakati mwingine pia kwa kutumia madalali, wakati mwingine pia kuahidiwa vitu mbalimbali, na wakati mwingine ndio hivyo kwamba hata kwa kulazimishwa pia kwamba wanasafirishwa. Huu ni usafirishaji haramu ambao sheria ile iliyotungwa na Bunge mwaka 2008 mwezi Aprili ilikataza kabisa kupinga hivyo. Dunia nzima kile ifikapo Julai 30 ya kila mwaka huadhimisha siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. Na katika kuzungumzia haya ya siku hii nimewaalika baadhi ya wasemaji hapa, wataalam katika eneo hili kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani kuzungumza nami juu ya haya. Naam, karibuni katika kipindi hiki.
Asante.
Sawa sawa. Tunapozungumzia kuhusu siku hii kupinga, siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu, na tunaporejea katika sheria hii ya Tanzania ya mwaka 2008, tatizo hili ni kubwa kwa kiasi gani au limepungua kwa kiasi gani?
Tatizo hili hadi kama ulivyosema mwaka 2008 inakuja kutungwa sheria hii, tatizo hili lilikuwa ni kubwa sana, na alikuwa kubwa Tanzania tu, ilikuwa kubwa dunia nzima. Ndio maana kukawepo mikataba mbalimbali ya kimataifa ambayo na Tanzania imesaini na itifaki mbalimbali. Na baada ya kuwa imesaini na kusaini mikataba na itifaki mbalimbali ndio ikaja kurejea kutunga hiyo sheria mwaka 2008. Sasa tokea sheria imetungwa sasa ndo vikaundwa vyombo mbalimbali kwa ajili ya kuitekeleza sheria hiyo, na zimeshatengenezwa na kanuni na miongozo mbalimbali. Na sasa hivi kimsingi ukubwa wa tatizo hili tuseme angalau linaenda linapungua pungua baada ya kutunga sheria na kuanza kuchukua hatua.
Na kuanza kuchukua hatua.
Yeah.
Kabla ya utungwaji wa sheria hii, tatizo hili lilikuwa na ukubwa kwa kiasi gani? Mathalan, ulikuwa na ukubwa kwa kiasi gani?
Kabla ya kutungwa sheria hii, kwa sababu tulikuwa tunategemea ukipitia taarifa mbalimbali za kimataifa pamoja na tafiti mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika kipindi hicho, zilikuwa zinaonyesha kwamba hilo tatizo ni kubwa na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zilikuwa na tatizo hilo.
Ukubwa wake ulikuwa namna gani? Tafsiri ya ukubwa ikoje?
Tafsiri ya ukubwa ilikuwa ni kwamba vitendo hivyo vilikuwa vinafanyika vikichukuliwa kwamba ni kama halali kwa watu kusafirishwa, kutolewa sehemu moja hadi nyingine kwenda kufanyishwa kazi za nje ya nchi huko na kufanyiwa unyanyasaji. Vile vile kuna ile ya ndani kwa ndani, kuta wasichana watolewa vijijini huko wanaletwa huko mijini, wanafanyishwa kazi za ndani, hawalipwi mishahara, wananyanyaswa. Kwa hiyo kulingana na tafiti mbalimbali zilikuwa zinaonyesha kwamba hilo tatizo ni kubwa, lakini niseme ukubwa wake na wewe kushindwa sisi ni upime vipi, lakini
kwa mwaka mathalan, kwamba kwa mwaka ilikuwa labda wanasafirishwa watu 10, au labda baada ya sheria hii sasa inakuwa ni watu 4, labda watu 3.
Kulingana na tafiti mbalimbali zilizokuwa zimefanyika ilikuwa inaonyesha kwamba Tanzania walikuwa wanasafirishwa almost kwa mwaka waweza kusafirishwa hata watu 60 au na zaidi hapo. Kwa hiyo yani tuseme takwimu zinatofautiana kulingana na tafiti zilizofanyika na the way mtu alivyofanya tafiti.
Nyie hamkuwahi kufanya utafiti huo kubaini kwa upande wenu badala ya kutegemea tafiti za watu wengine?
Kwa kweli tafiti tulifanya kwa kushirikiana na wenzetu. Na baada ya kufanya tafiti ambayo tulishirikiana na wenzetu ilikuja ikagundulika kwamba hili kwa kweli tatizo Tanzania lipo, na ndio maana ikapelekea tukatunga sheria.
Mkatunga sheria. Hivi sasa hali ikoje, unaweza kusemaje?
Labda nizungumze kwa mimi naitwa Daudi Chanila.
Ndio, Bwana Daudi.
Natokea shirika linaloitwa AMPCAN. Hii ni shirika la hiari la kuwahudumia na kuwatetea watoto. Sisi kwa hiyo tunajikita zaidi katika upande wa watoto, na takwimu tulizonazo tunaonyesha kwamba duniani kuna watoto zaidi ya milioni 1,
Ndio.
zaidi ya milioni 1 ambao wamesafirishwa katika sehemu mbalimbali.
Na kama alivyosema mwenzangu ni kwamba usafiri unaweza kuwa kuvuka nje ya nchi ama wa ndani. Sasa kwa Tanzania kuna ripoti ambayo imefanyika mwaka 2014 ambayo inaonyesha kwamba kuna watoto zaidi ya 400,000 katika Tanzania ambao wanatumikishwa. Na tatizo kubwa hasa unaweza kuliona kwa upande wa watoto nao tumikishwa majumbani. Hii ni tatizo kubwa. Wengine wanafanya hivyo kwa kutokujua, analeta tu mtoto wa miaka 8, mwingine miaka 6, mwingine miaka 10, anamfanyisha kazi za mle ndani ambayo ina madhara makubwa sana katika upande wa elimu na hata makuzi na kisaikolojia. Lakini kuna hiyo ya kwenda watoto ambao wanasafirishwa nje ya nchi, vile vile ni tatizo ambalo lipo.
Kama APCAN, kama taasisi ambayo mmekuwa mstari wa mbele katika kusaidiana na serikali kupambana na hali hii, nadhani kwamba mapambano yenu yameleta ufanisi au mmeendelea kuwepo, lakini ufanisi wenu umeshindikana kwa sababu ya mbinu zinazotumika na watu hawa pia?
Ya, ni kweli. Hii ni biashara ambayo ni kubwa. Kimsingi kwa kuingiza kipato unaweza inakaribiana sana ya dawa za kulevya na usafirishaji wa silaha. Sasa kwa hiyo watu hawa wana mbinu nyingi sana. Inapotokea kwamba unasafirisha mtu kupeleka nchi nyingine. Lakini kuhusu kwamba tumefanikiwa kiasi gani, sisi ni sehemu ya wadau. Kuna wadau wengi ambao tunashirikiana nao ikiwemo mashirika ya nje na ya kimataifa, kwa mfano IOM, kuona kwamba tatizo hili linapungua. Kwa hiyo sisi ni sehemu tu ya jamii au ya mashirika mbalimbali ikiwemo serikali na mashirika ya nje ambayo tunafanya kazi kwa pamoja. Sisi kimsingi, kwa sababu ni shirika la hiari, tusingeweza kuenda kabisa nchi nzima kwa kiasi hicho. Kwa hiyo tunajikita zaidi katika mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Kilimanjaro, na wilaya na mkoa wa Pwani. Na ukiangalia pale, ukienda pale Rombo kuna kituo chetu ambacho tunaangalia na monitor movement za watoto ambao wamekuwa wakipelekwa nje ya nchi. Lakini lengo letu ni kuona kwamba hii cross border monitoring inafanyika hata kwenye mipaka mingine ikiwemo ya upande wa nchi jirani zilizoko kusini na kaskazini.
Sawa sawa. Naelewa kwamba moja kati ya majukumu yenu ndio hayo ya kuhakikisha kwamba mnawalinda hawa watoto, lakini pia kingine ni kuwahudumia hawa ambao wameathiriwa na tatizo hili, kwamba alikuwa anasafirishwa, mara ametelekezwa mahali, mara sijui amekutwa katika eneo fulani. Mna idadi ya watoto wangapi ambao mnahudumia kwa sasa mliowapata katika mazingira haya?
Kwa hiyo tukichukulia kwa mkoa wa Kilimanjaro ambako ndio tumekuwa tukijihusisha, tunajihusisha na haki za watoto kwa ujumla. Lakini kwa mkoa wa Kilimanjaro kuna program maalum ya kuwarudisha watoto hawa na kuwaunganisha, kuwatenga, social reintegration, kuwaunganisha na familia zao na kuwaona kwamba wanarudi mashuleni. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 3 ambayo tumefanya kazi kule, tuna watoto 65 ambao tumeweza kuhakikisha kwamba wanarudi katika jamaa watenganishwa na wanarudi katika mfumo wa elimu.
Ambao walikuwa ndio wanasafirishwa kwa njia haramu.
Wanasafirishwa. Kuna mashirika, kwa mfano sisi ni shirika ambalo la Kiafrika. Kwa hiyo tuna ofisi zetu ambazo ziko Nairobi, tuna ofisi zetu ambazo ziko Uganda, AMPCAN Uganda, AMPCAN Kenya, na nchi zingine. Kwa hiyo tuna mawasiliano na Ethiopia na nchi zingine kama Mauritius kuona kwamba
Sasa unauliza kuhusu hawa watoto hawa. Hawa watoto 60. Mmewapata hawa watoto wakiwa wanasafirishwa tayari?
Yeah, wengine walikuwa wanasafirishwa, wengine walikuwa wanasafirishwa na wengine walikuwa wameshaenda nchi jirani tayari, lakini Walishasafirishwa, lakini kutokana na mawasiliano yetu ambayo tunayo na wenzetu wameweza kurudishwa nchini na kuendelea na masomo.
Walishasafirishwa. Ukubwa wao, umri wao ukoje? Umri hasa ambao unakuta ndio waliopo hatarini.
Ya, mara nyingi wanakuwa ni kwenye miaka kati ya 8 na 16 hivi. Wapo mpaka miaka 8. Lakini inakwenda mpaka kwenye miaka 16 hivi, 17, utawakuta watoto wana.
Uwiano wa kijinsia ukoje?
Kuna naona kama idadi inalingana. Watoto wa kike na wa kiume inalingana. Kwa sababu wa kike nao wanaenda, wengi wanaweza kufanyishwa kazi majumbani, lakini watoto wa kiume wanakwenda kutumikishwa katika kazi za shughuli mbalimbali kama kulisha ng'ombe na shughuli kama hizo. Yeah.
Dar es